Serikali ya kaunti ya Mombasa imeanzisha mradi wa kilimo cha samaki kwa makundi ya vijana katika kaunti hiyo. Ni mradi ambao utasambazwa sehemu tofauti na kusimamiwa na vijana hao kama njia ya kuzalisha ajira kwao. Kama anavyotuarifu Ali Manzu, tayari wadi 30 zanufaika na mradi huo.
Kama njia ya kusuluhisha tatizo la ukosefu wa ajira kaunti ya Mombasa, tatizo ambalo limewafanya vijana wengi kujihusisha na masuala ya ugaidi, uraibu wa dawa za kulevya na uhalifu katika jamii. Kaunti ya Mombasa imeanzisha mradi wa ufugaji wa samaki kama mbinu ya kutoa nafasi 2000 za ajira kwa vijana. Kwenye mradi huo, serikali ya kaunti ya Mombasa inatoa ufadhili wa makasha yatakayotumiwa na makundi ya vijana katika wadi 30 ili kuweza kujipatia mapato na uwezo wa kujitegemea kupitia kilimo cha samaki.
Vijana kila wakituona natuambia, "Governor, tunataka ajira." Mimi nataka niwaambie, sisi tunataka nyinyi wenyewe mjiajiri, kwa sababu matajiri walioko dunia hii wengi wao hawajawahi kuajiriwa.
Kwa hivyo tushirikiane sote kama watu wa Mombasa, tuhakikishe kwamba tunawakuza vijana wetu kwa kununua yale mazao yao tuyapeleke majumbani mwetu.
Kilimo hicho kina uwezo wa kuzalisha kati ya samaki 1000 hadi 1500 na kuwaletea mapato yatakayowawezesha kujikimu vijana hao kimaisha. Aidha, uongozi wa kaunti ya Mombasa pia umewarai wafanyi biashara wa maduka kuuza bidhaa zinazotengenezwa kaunti hiyo.
Ni lazima katika kila shelf, aidha ya Nakumatt, Naivas, Uchumi Supermarket ama mahali pengine popote wanapoweka bidhaa zao, 20% ni lazima iwe ya local content, ambayo ni lazima vijana wetu waweze kuweka mali yao, waweze kupata market.
Wafanyi biashara hao pia wameombwa kuwaajiri vijana wa kaunti hiyo. Vijana hao wameonywa dhidi ya ubadhirifu katika mradi huo. Vijana wengi kaunti ya Mombasa wamesalia maskani bila ajira, na miradi aina hii itawasaidia kuyabadili maisha na mienendo yao. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi.